Amemsuta naibu wa rais kwa kile anasisitiza kuwa wingi wa wananchi wanaohudhuria mikutano ya hadhara hauna maana kuwa watakuwa wapiga kura ifikapo tarehe 9 Agosti. Akizungumza alipokutana na wawaniaji wa nafasi mbalimbali katika kaunti ya Nairobi kupitia chama cha KANU, Moi anasema kuwa baada ya majadiliano yanayoendelea, OKA itaibuka mshindi, akipuuzilia mbali madai ya kuvunjika kwa muungano wao.
Please be knowing that. Do not assume kwamba imeisha au tumekubaliana, because as Kamket amesema, my job, primary job, is to fight for your interests. Kama sisi wa chama. That's my primary role. Na tuna negotiate ndani huko na under OKA so we can get the best deal. And we are going there, tujue tuna tusidanganyane. We are going there as equals. Hatuende huko ati tunaona mwingine juu na hapana. No, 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 no. Kila mtu atoe yake. Si ndio? So very soon utasikia matokeo ya hiyo kazi ambayo tunafanya. And I think and I know, because I know the general feeling of our members, pale ambayo wanataka tuelekee, si ndio? Where the majority of Kenyans are. And I keep saying this, usione ati sali watu wanazungumza huko nje, ati unaona watu wamejaa kiwanja, unafikiri hawa ni kura. Mimi nasemanga kila saa, tofautisha kati kura na kula. Umefahamu? That those crowds do not translate to votes.